Thank you, Jesus. We worship you. We give you praise. We give you honor because of what you've done to our lives, O Jesus. We are humble at your throne of mercy, O Jehovah, because of who you are. We come into your presence.
Na wakaribisha kwenye ibada ya leo. Majina ni Christopher Maina. Mwito wa kuabudu tunapata katika kitabu cha Mithali 3 mstari wa 9 na wa 10. Kama mmepata, tunasoma. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Amenitendea,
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 amenitendea, Emanueli amenitendea, Emanueli amenitendea,
huyu Imanueli ameniinua,
ameniinua,
ameniinua, huyu Imanueli
ameniinua, Emanueli ameniinua, Emanueli ameniinua.
huyu Imanueli ni Simba wa Yuda, ni Simba wa Yuda.
Ni Simba wa Yuda, ni Simba wa Yuda, Emanueli ni Simba wa Yuda, Emanueli ni Simba wa Yuda.
Hey, Imanueli ni Simba wa Yuda. Oh, Imanueli ni Simba wa Yuda. Mungu wa miungu, Mungu wa miungu, huyu Imanueli, Mungu wa miungu, huyu Imanueli,
Mungu wa miungu, Mungu wa miungu, Emanueli Mungu wa miungu, Emanueli Mungu wa miungu.
amenibariki, amenibariki.
Amenibariki, amenibariki, Emanueli amenibariki, Emanueli amenibariki.
Hey, Imanueli, huyu Imanueli, na tumuinue, na tumuinue, huyu Imanueli,
Na tumuinue, na tumuinue, Emanueli na tumuinue, Emanueli na tumuinue.
huyu na tumuinue. Hallelujah.
We worship you.
Kuna baraka, baraka,
Haleluya, kuna baraka za ajabu. Haleluya.
kuna baraka, baraka,
Haleluya, kuna baraka ya ajabu. Haleluya.
baraka, baraka,
Haleluya, kuna baraka ya ajabu.
baraka za ajabu, baraka, baraka,
Haleluya. Haleluya, kuna baraka ya ajabu.
haleluya.
Haleluya.
Kuna ushindi, ushindi,
Haleluya, kuna ushindi wa ajabu.
haleluya.
Haleluya.
Kuna neema, neema,
Haleluya, kuna neema ya ajabu.
haleluya.
Haleluya.
Neema, neema,
Haleluya, kuna neema ya ajabu.
haleluya.
Haleluya.
Neema, neema,
Haleluya, kuna neema ya ajabu.
haleluya.
Haleluya.
Kuna wokovu, wokovu,
Haleluya, kuna wokovu wa ajabu.
haleluya.
Haleluya.
Kuna wokovu, wokovu,
Haleluya, kuna wokovu wa ajabu.
haleluya.
Haleluya.
Wokovu, wokovu,
Haleluya, kuna wokovu wa ajabu.
haleluya.
Haleluya.
Wokovu, wokovu,
Haleluya, kuna wokovu wa ajabu.
haleluya.
Haleluya.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu tunapojitayarisha kuabudu.
Amen, amen.
We worship you, dear Lord, because there is none other like you, Jehovah.
Give you praise.
Wewe ni Mungu wetu, wewe ndio tegemeo letu Jehova.
Give exaltation, all the honor, God. There is none like you.
Tunakuhitaji katika maisha yetu.
There is none who is worthy. We praise your name this day, God.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono,
Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Nami nakuhitaji Bwana,
Nakuhitaji, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji.
nami siwezi bila wewe.
Siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana.
Wewe ni Mungu wetu Jehova, tunakuinua, tunakuabudu kwa kuwa wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova.
Hakuna mwingine kama wewe Jehova, unastahili sifa na kuabudiwa Jehova.
Tunakuhitaji katika maisha yetu Mfalme, kwa kuwa hatuwezi bila wewe Mfalme.
Katika jina la Yesu tunaliinua jina lako siku ya leo, tukisema unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa Bwana.
Wewe ndiye tumaini letu, wewe ndiye tegemeo letu, Mfalme wa wafalme. Tunakuhitaji kwa maisha yetu Jehova. Asanti kwa wema wako Jehova, asanti kwa ukuu wako Mfalme, asanti kwa wokovu Jehova.
Katika jina la Yesu, Lord, we praise your name. Lord, we exalt your name on high.
Mahali umetufikisha Jehova, tunajua ni nguvu zako na tunajua ni umegharimu mkono wako.
In the mighty name of Jesus, we acknowledge you to be God.
Asante kwa kuwa wewe ndiye Ebeneza, katika jina la Yesu Kristo.
There is none like you, Jesus. There is none who is worthy to be praised, God. We exalt your name, God. Thank you, Jesus.
Nishike mkono Bwana,
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
nishike mkono Bwana.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako wakati huu tukilinua na tukilishukuru jina lako, maana yeye ni Mungu mtakatifu mweza wa yote. Ni asanti kwa jinsi umetukusanyisha mahali hapa, tuliinue na tulitukuze jina lako. Ni asanti kwa yale yote mfalme umetutendea. Ni asanti kwa jinsi umeendelea kutubariki. Ni asanti kwa ajili ya uhai na uzima umetupa. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ukainuliwe na ukaabudiwe milele daima. Ni asanti kwa ajili ya taifa letu. Bwana, endelea kutukuka katika uongozi. Bwana, tukabidhi mikononi mwako. Ebu yeyote atakayekuwa akiongoza taifa hili mfalme, ni asante maana utaendelea kumbariki kwa ujasiri wako mfalme na hekima itokako kwako juu mbinguni. Ni asante maana utatuongoza katika kila hali na katika kila jambo, nasi tutakuwa na sababu nzuri ya kulisifu na kulitukuza jina lako. Ni asante ni kwa ajili ya wanaume mfalme ambao umewaweza kuwateua wafanye kazi yako. Endelea kuwabariki, wapanulie mipaka yao mfalme. Endelea kuwahifadhi katika wema wako, nao watakuwa na sababu nzuri ya kulisifu na kulitukuza jina lako. Ebu na nguvu zote za mwovu shetani zikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutamalaki katika hili kanisa mfalme, hata kwa hao watu mfalme, wale ambao ni wagonjwa uweze ukawaponya, ukawabariki na ukawatendea makuu na maajabu. Ukainuliwe na ukahimidiwe milele daima. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Tuweze kuomba kwa sala la Bwana. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, na usitutie kwa majaribu, lakini utuokoe kwa yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amin.
Bwana asifiwe kanisa. Na msalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibuni katika ibada ya Kiswahili. Mimi ambao nasoma somo la kwanza, naitwa Hira Maina na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kitabu tutakaposoma ni Wafalme wa Kwanza kuanzia mstari wa 17, mstari wa 7 mpaka wa 16. Oh, na tutasoma. Ikawa baada ya siku kupita, kila kijito kikakatika kwa sababu mvua Haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamkujia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishiavyo, sina mkate ila koni la unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka wala ila chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akanenda akafanya kama alivyosema Eliya, naye na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka wala lile chupa la mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Bwana abariki neno lake.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Geoffrey Mwisho Karidi, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Somo letu la leo latoka kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6 hadi wa 8 na Wakorintho wa pili 10 mstari wa 18. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukujufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Wakorintho wa pili 10:18. Maana mtu mwenye kukubaliwa si yeye ajisifuye, bali yeye asifiwaye na Bwana. Bwana alibariki neno lake.
Twae wangu uzima, sadaka ya daima, twae saa na siku zikutukuze huku. Twae mikono nayo ifanye upendayo, twae yangu miguu kwa uongozi wako tu.
Mungu tu. Itwae na midomo, ijae neno lako. Nia itwae Mungu, haitakuwa yangu. Twae moyo ni wako, uwe makazi yako. Twae mapenzi yangu, sifa za moyo wangu, twae kabisa nafsi, niwe wako halisi. Twae kabisa nafsi zetu, tuwe wako halisi. Fanya nasi upendavyo Mungu wetu. Nguvu hatuna, uwezo, hekima na kila kitu, ila wewe tu watupa vitu vile na zaidi wakuwa nguvu yetu. Tuchukua kila fikira kuiteka nyara chini ya Kristo. Nena nasi, nena na nafsi zetu Mungu wetu, na utusaidie kufanya mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nashukuru kuwa na PCMF, Presbyterian Church Men Fellowship, wachache hapa nasi na tuna wengine wengi, na tunashukuru kuwa na wewe zaidi kwa kuwa umechagua kuwa nasi siku hii ya leo. Mimi mchungaji Reverend Dawn, binti ya Gikandi na Wangui Kubai, Kristo ni Bwana, furaha yangu, mlinzi wangu, mkombozi wangu. Leo hii mada yetu ni aina ya matoleo, types of giving, aina ya matoleo. Leo katika mwito wetu wa kuabudu, mwito wa kuabudu tulitoa katika Mithali 3 mstari wa 9 na wa 10, na somo la kwanza tukatoka Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 7 hadi 16, na somo la pili tukatoa Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6 hadi wa 8 na mlango wa 10, Wakorintho wa pili 10 mstari wa 18. Aina ya matoleo. Mara nyingi tukiongea juu ya kutoa ama kupeana, watu hufikiria pesa, na ndivyo pesa zipo, lakini kutoa ni kwingi. Watu hutoa, hujipeana muda wao, hupeana hata ujuzi wao, wanapeana fedha zao na vitu vingine vingi. Na kwa kutoa kuna mambo mengi sana. Lazima mtu awe amekubali, asiwe ni wa kusukumiliwa ama kulazimishwa, na atoe kwa njia inayofaa. Na hata kwa wimbo ule tumeimba, Twae wangu uzima, tunakumbushwa ni mambo ni mengi. Kuna uzima wetu, saa na siku, mikono nayo, miguu, sauti, midomo, dhahabu, nia. Hapo pania napapenda zaidi. Tumeambiwa nia itwae Mungu haitakuwa yangu. Twae moyo ni wako, uwe makazi yako. Tukamalizia na kusema mapenzi yangu, twae kabisa nafsi, niwe wako halisi. Huyo ni mtu amejitoa kabisa wote, hajajilazimisha kubaki na kitu ama hajaficha jambo lolote. Ni kila kitu cha maisha yetu, mili yetu, nafsi zetu, vitu vyetu, kutoa kwa njia inayofaa. Niruhusu Tunene mambo saba, kuna mengi lakini tutataja haya saba, na tutafanya haya tukikumbuka kuhusu kutoa, kupeana matoleo. Tunaambiwa katika hali ya kutoa, jambo la kwanza tumetajiwa katika mwito wa kuabudu ni mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Mithali 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Mheshimu Bwana kwa mali yako, usimpe yaliyobaki, mpe kitu haswa kile kizuri, kitu cha kwanza, kitu ambacho kitampendeza yeye, na ghala yako haitapungukiwa, utakuwa na wingi. Jambo la pili, kuna wakati vitu hupungua, kazi huisha, mambo huwa magumu, na yote ni mambo ya maisha haya. Tukiangalia katika Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 7 tunaona hivyo ya kwamba kile kijito kikakatika kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Kijito kikakatika. Kulikuwa na upungufu wa mvua, na haya mambo hufanyika. Saa zingine ni afya, nguvu, mali, kazi, mambo huenda yanaweza isha, lakini usijali, tazama Mungu. Na hata siku hizo zikifika, jua mambo haya hufanyika na ni kawaida, lakini Bwana yupo bado. Jambo la tatu, msikize na ufanye mapenzi ya Bwana. Sikiza vizuri na utii Bwana. Katika Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 8 hadi wa 10 na mstari pia wa 15 tunaona haya. Eliya alipoambiwa aondoke aende, alifanya hivyo. Hata yule mwanamke, na alikuwa na shida zake tofauti tofauti, hakuwa na mali na mambo mengine mengi. Hata mumewe alikuwa ameaga, hata yeye alisikiza. Na ni vigumu wakati unaambiwa, ukiangalia kwa macho huoni manufaa ama huoni usaidizi, lakini usikose kusikiza Bwana na kumtii zaidi. Jambo la nne, tukikumbuka ya kwamba Bwana Mungu wetu yu hai, lazima tuwe watu wa kunena ukweli. Siku hizi watu wana uongo tofauti tofauti, lakini tukiangalia katika Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 12, kama Bwana Mungu wako aishivyo, akasema vile hana mkate ila konzi la unga katika pipa na mafuta madogo katika chupa. Alimwambia vile kuko, na hivyo ndivyo tunafaa. Ni tunene mambo ya ukweli na tufanye vile kunafaa. Jambo la tano, usiogope, usikuwe na kuogopa kwingi. Lazima tumtii Mungu na lazima tufanye mapenzi yake Bwana. Tukiangalia pale katika Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 13 tunaambiwa hivyo, usiogope, usiogope. Tunaendelea na naambiwa tukiendelea hapo pengine 17 mstari wa 14 tunaona ya kwamba tunafaa kuweka tumaini letu kwa Bwana. Tuweke tumaini letu kwa Bwana ya kwamba lile pipa la unga halitapunguka wala chupa ya mafuta haitaisha hata ile siku Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Na kuangalia tukienda mstari wa 16, Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 16, kulitendeka vile Mungu alikuwa amesema kupitia kwa Eliya, na halikupungua lile pipa la unga halikupunguka wala chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Bwana anaweza nena kwa mtu, lakini lazima tuangalie kwa utaratibu vile anasema. Kwa hivyo usiogope, tumaini Bwana na atatimiza alivyosema. Jambo la sita, kipimo ambacho unatumia kitatumika kwako. Kipimo ambacho unatumia kitatumika kwako. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6 tunaambiwa hivyo, na tunaona ya kwamba kipimo ambacho utatumia utakiona tu kikitumika kwako. Kwa hivyo ni vizuri tumtii Mungu vilivyo ili kipimo hicho kiwe. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Lazima tukumbuke hivyo. Na tukumbuke pia Wagalatia 6 mstari wa 7 hadi wa 9. Tunasema usidanganyike, chochote mtu atapanda atavuna. Ukipanda kwa mambo ya mwili utavuna tu mambo hayo. Ukipanda kwa roho utavuna hata uhai wa milele. Na tunaambiwa usikue wa kukosa kufanya mambo mazuri, kwa muda utakapokuja tutakuwa wa kuvuna tusipokuwa wa kuachana na mambo yale. Tukiendeleza tutavuna. Kwa hivyo ukumbuke kipimo utakachotumia kitatumika kwako. Jambo la saba, mambo haya yote ni mambo kuhusu Bwana, mambo kuhusu Mungu. Mambo yote tumesema, tulianza na kusema tuweke Mungu kwanza. Jambo la kwanza, tukumpa heshima na vitu vyote na mali yote, tulisema tuweke Mungu kwanza. Jambo la saba ni kusema haya yote tumesema kwa kutoa kwetu na kwa kujinyima, yote ni mambo tunaifanyia Mungu. Na Mungu anapenda yule anapeana kwa kufurahia. Isikae ni kana kwamba unalazimishwa, na isikae unafanya kwa kutofurahia. La hasha. Lazima tutoe kwa kufurahia. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 7 na wa 8, na Wakorintho wa pili 10 mstari wa 18. Kwa hivyo isikue tunatoa tu wakati tunatazama ama wakati tunataka kusaidika. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Watoa kwa moyo wa aina gani? Ni mkunjufu ama ni wa kulazimishwa? Na tumekumbushwa hapo, tumemalizia, maana mtu mwenye kukubaliwa si yeye ajisifuye, bali yeye asifiwaye na Bwana. Nani anakusifu? Mungu akiangalia kutoa kwako, atakusifu wewe, ama unatoa kwa sababu kuna mtu anakutazama? Ama siku hizi unatoa kwa sako ili nawe ukae muda ili upewe, ama kwa vile vikundi watu hupatana. Kazi ya Bwana ni kutoa kwa kupenda, ni kutoa kwa kufurahia, ni kujitoa kama mtoto mmoja Wa kiume alisikia mambo ya kujitoa kwa aina kubwa na yale yote yako naye. Hakuwa na fedha, hakuwa na nguvu, elimu hakuwa na nyingi, akashindwa nitatoa nini? Wakati walipoenda kutoa sadaka, nyakati hizo walikuwa wanatoa kwa kikapu. Akaambia yule alikuwa analeta yule deacon, karibia tafadhali na uweke chini kidogo tafadhali. Akashindwa huyu mtoto ni kuiba ataiba ama ni nini? Alipoiweka chini yule mtoto, yule mvulana aliingia mle ndani na akaketi. Na akamwambia, chukua sasa, nimejitoa sadaka. Hakukaa pale, twajua hivyo. Lakini huyo mtoto alijitoa akiwa wote, nafsi yake yote, mambo yake yote. Umetoa nini kwako? Umetolea Mungu nini? Ni muda, ni fedha, ni dhahabu, ni fikira zako, mwili wako unatukuza Mungu ama la? Nguvu yako unafanyisha kazi ya aina gani? Aina ya matoleo unatoa aina gani? Unatoa vipi? Na unaweza kusifiwa na Mungu mwenyewe, ama anaweza sema la hasha, hivi sikutoa, huyu ni wa kujionyesha tu, ama anatoa ili ajulikane ama asiaibike. Toa kwa kujua unamtolea nani. Kumbuke hayo yote. Weka Mungu kwanza, heshimu kwanza kwa Mungu kwa mali yako na muweke kwanza. Kuna wakati mambo hupunguka, ilikuwa jambo la pili. Umsikize na ufanye mapenzi yake na umtii Mungu. Lazima tuwe watu wa kuwa na ukweli, kujua Mungu yu hai, na tuwe watu wa kunena ukweli. Jambo la hilo ni la nne. La tano, usiogope. Usiogope, tumainie Bwana, na zaidi ya yote atatenda yale amesema. Jambo la sita, kipimo ambacho utatumia ndicho kitatumika kwako. Na saba, kwa kutoa kwetu na kujinyima vitu vyote, mambo yote ni kumhusu Mungu wetu, na tutoe kwa moyo wa kufurahia, tukijua ambaye yule asifiwe na Bwana, yule asifiwe na Mungu, ndiyo atakuwa wa kubarikiwa. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante kwa kuwa nasi. Na sasa amani ya Bwana ipitao fahamu ya watu iwe nanyi na wapendwa wenu. Mnapojitoa, mnapopeana, unapo maishani mwako ujitwae kwa Mungu, ubarikiwe, utiwe nguvu na uzidi kufanya kulingana na mapenzi yake. Awe wa kukusifu yeye na ufanye kusudi lake, utakaswe na damu ya mwana kondoo. Amani ya Bwana ipitao fahamu za watu iwe juu yako na wapendwa wako siku zote za maisha yako, na zaidi uishi naye milele, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.